Jambo, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kujuzana mambo mbalimbali. Nipo hapa kuhusiana na kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu. Jana nilikusogezea update kwa kile kilichotokea mahakamani, tukiwa tumeanza na shahidi namba 2 ambaye pia ni polisi Inspector Kaaya, na katika siku ya jana alikuwa ameanza kutoa ushahidi wake. Sasa mambo hayakwenda vizuri sana, nikakusogezea part 1 peke yake. Kuna changamoto za hapa na pale. Nadhani kwenye part 1 pia niliomba radhi kwa kuchelewa kukusogezea update. Kama binadamu kuna vitu vingi sana ambavyo tunavipitia. Kikubwa ni kuombeana, hujui nini kinakwenda kutokea muda mchache. Yani wanasema kwamba future is unpredicted, huwezi kujua mbele yako kuna kitu gani kinakwenda kutokea. Kubwa tuzidi kupeana sapoti. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa ni kwamba leo ikiwa ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, Lissu pia atakuja mahakamani na leo ndani ya wiki hii itakuwa ni siku ya mwisho. Nadhani hapa tutakutana Jumatatu, lakini hatuwezi kuendelea kumsikiliza Lissu kesi yake leo kabla hatujamalizia pale ambapo mambo yalitokea jana, tuliishia part 1. Kwa hiyo nitakusogezea hii part 2 ili tuweze kuwa na mwendelezo mzuri na tuweze kuelewa pale ambapo Lissu ataanza cross examination, tujue kwamba hiki kitu ni kweli shahidi alikizungumza. Sasa kumbuka jana wakati na kusogezea part 1 ambayo part 2 yake tunaimalizia muda huu, tuliishia pale ambapo Lissu alikuwa ameweka pingamizi baada ya shahidi kuanza kuingizia mambo ya polisi kubeba vibegi vya kura. Kumbuka jambo hilo, wakati shahidi namba 1 Afande George anatoa ushahidi wake lilipingwa, lakini kwa jana Kaaya wakati anatoa ushahidi wake pia akaanza kuzungumzia jambo hilo, ndipo Lissu aliposimama akapinga jambo hilo na kuomba majaji wamkubalie ombi lake, ishu za vibegi lisiingizwe katika kesi hii ya uhaini. Sasa majaji wakajadiliana kwa pamoja na wakatoa muda wa mapumziko na kwenda kujadili, na baada ya kujadili basi wakaja na uamuzi. Kwa hiyo tunaendelea pale ambapo majaji walirejea na uamuzi baada ya mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa, lazima tumuite Mheshimiwa Tundu Lissu alipoweka pingamizi kwamba hiki kitu kinaingizwa, lakini kwa shahidi wa kwanza kilipingwa. Hii inakaaje? Kwa hiyo majaji baada ya kujadili, mahakama ikaanza tena na majaji wakaingia mahakamani kama kawaida. Mheshimiwa Lissu alivyoingia kabla ya majaji akawaambia mawakili, anzeni kuandaa submission ya namba kesi to answer, maana hakuna kitu hapa. Mawakili wa serikali wakawa wanacheka. Anasema Jaji Ndunguru, kwa sasa kabla hatujahairisha, kulikuwa na suala hapa la kulitolea uamuzi mdogo, atasoma mwenzangu hapa Jaji Kiwonde. Anaanza hapa Jaji Kiwonde, shahidi. Shahidi alisema habari za vibegi vya kura feki na mshtakiwa alipinga hapa, yani Tundu Lissu alipinga jambo hilo. Baada ya sisi kutafakari swali la msingi, tulijiuliza kama mahakama hii ilishatoa amri ya kuzuia maudhui yaliyoonwa yasitolewe ushahidi. Mahakama siku ya Jumatatu ilisema masuala yanayohusu vibegi vya polisi na utendaji kazi wa mahakama ya Tanzania. Hicho ndicho tulichokizuia siku ya Jumatatu. Kwenye kesi hii tumeona shahidi namba 2 anasema alichokiona kwenye mtandao wa kijamii, lakini yule wa kwanza yeye alikuwa anatoa ushahidi kama anafahamu mambo hayo. Huyu anaeleza alichokiona na sisi tunamwambia asifike mbali, aishie kwenye kusema alichokiona. Pingamizi halina mashiko, shahidi aendelee kutoa ushahidi wake. Hiyo ndo ruling, mtaelewa wenyewe, maana binafsi nimejitahidi kuelewa, lakini naona jaji ananivuruga tu hapa, ila ndo mahakama zetu tutafanyaje hapa? Kwa hiyo pingamizi la Lissu hapa na majaji limetupiliwa mbali hapa, na kama limetupiliwa mbali, jaji kaamuru kwamba kesi iweze kuendelea. Kwa hiyo tunaendelea hapa na kesi baada ya jaji kusema kwamba pingamizi la Lissu halina mashiko. Sasa tunaendelea hapa, shahidi endelee kutoa ushahidi wake. Hiyo ndo ruling ambayo imetolewa. Haya, tuendelee. Wakili wa serikali ambaye alikuwa anamuongoza shahidi Job Mrema anaendelea hapa. Kaaya, Lissu alisema hawa mapolisi mnaowaona wana vibegi vya kura. Maneno mengine alisema kwa kuwa majaji nao ni watu wa rais na wao ni ma CCM, wanataka wapandishwe vyeo kwenda kwenye mahakama za rufani, kuteuliwa kwenye commission za kwenye tume, ndiko kuna hela. Hayo maneno niliona akisema mshtakiwa. Akaeleza tena, kwa hiyo mahakamani hakuendeki. Maudhui mengine aliyotamka ni kwamba na mimi nataka niteuliwe kwenye kacheo fulani nchi hii. Ukisema na mimi unamaanisha nini shahidi? Jaji anaingilia sasa, anasema ndugu Mrema, shahidi anasema hayo maneno aliyasema Lissu. Wewe ukisema anamaanisha nini? Akisema na mimi unamuuliza hilo swali, kwani yeye ndiyo ameyasema hayo? Si anakoti tu? Jaji hapa akamwambia Job Mrema kwamba anaposema aliona hicho kitu, unapomuuliza anamaanisha nini, yeye anamaanisha nini? Kwani yeye ndo alisema? Aliyesema ni Lissu. Kwa kumuuliza yeye kwamba anamaanisha nini, utakuwa unakosea, kwa sababu shahidi yeye ambacho anakifanya ni kukoti kile ambacho alikiona kwa Tundu Lissu, ila sio maana yake. Job Mrema hapa anasema sawa, mheshimiwa jaji, naomba nisamehewe, nilizani ni maneno yake. Anasema, anaendelea sasa. Kaaya anasema, anaanza kusema maneno mengine Lissu alisema mkutano wetu nasema no reforms no election. Wamesema kitu kimoja sahihi hapa kwamba tunapanga kufanya uasi. Ni kweli tunaashiria uasi, tutakinukisha vibaya sana, tutakinukisha sana sana. Kitu nimegundua ni kwamba hapa kinachoendelea ni kwamba polisi huko kituoni huwa wanakariri sana hotuba ya Mheshimiwa Lissu ambayo yeye hata hakai nayo maneno kila siku, lakini wao wanakariri na wanakuja kuyazungumza hapa. Nafikiri hawa hawana kitu cha kukitolea ushahidi, kwa hiyo wanachokifanya ni kukariri maneno ya Lissu wakiwa huko kituoni. Anyway, tuendelee hapa. Job Mrema anasema ulivyomaliza kusikiliza video ulibaini nini? Sasa shahidi kumbuka, alikuwa anasikiliza video baada ya kuplay kutoka Jambo TV. Kwa hiyo anaulizwa kwamba baada ya kusikiliza hiyo video ulibaini nini? John Kaaya anasema nilibaini matamshi yale yana viashiria vya jinai. Job Mrema, shida gani? John Kaaya, maneno ya vibegi niliona yanapotosha umma. Jaji Kiwonde anasema sasa mnaona huko mnaanza kuelekea tena kwenye vibegi. Mheshimiwa Lissu anasema Mheshimiwa Jaji, huyu shahidi aachwe aendelee kutoa tu, maana nilipinga mkasema ni sahihi, aendelee. Sasa nafikiri asikatazwe, acha aseme tu. Watu wanacheka hapa mahakamani baada ya Lissu kusema kwamba nilipinga na pingamizi langu mkatupilia mbali. Sasa shahidi tena anaendelea kuzungumza, halafu mnasema asiende huko, mwacheni asikatazwe, nafikiri aendelee tu, mwacheni aseme. Basi Jaji Ndunguru kabidi akubali, akasema basi aendelee, hakuna shida. Lissu hana shida kabisa. Job Mrema anasema ieleze mahakama shahidi, ulikuwa unaelezea viashiria vya makosa kwenye maneno hayo. Shahidi John Kaaya anasema waheshimiwa majaji, pamoja na hayo matamshi niliyosema pale aliposema kuwa mahakamani hakuendeki kwa sababu majaji ni watu wa rais na ni ma CCM, niliona taarifa hiyo ina viashiria vya jinai. Anaendelea pia shahidi kusema kanuni za utumishi wa umma zinakataa watumishi kuwa wafuasi wa vyama vya siasa. Yaani Job Mrema na John Kaaya wamekutana hapa, ni pipa na mfuniko, wanazingua sana, yani wanatoa uvivu hata wa kuandika, maana kuna muda wanaongea vitu havieleweki. Huyu ni Hilda Newton ambaye anatuandikia update hizi. Kaaya kuna muda anaongea sauti ya chini sana hadi jaji anamwambia ongeza sauti, ni muoga muoga, sijui polisi wa wapi huyu au ndio mjanja mjanja akiwa anapiga doria mtandaoni. Kumbuka Kaaya kazi yake ni kupiga doria mtandaoni. Tunaendelea hapa na ushahidi wetu ambapo John Kaaya anasema John Kaaya hapa ambapo anasema kwamba mahakamani hakuendeki, kila mahakama ni chombo cha kutoa haki na kutoa maamuzi ya mambo mbalimbali Yanayobishaniwa. Hivyo anavyojulisha umma kwamba hakuendeki ni kutoa taarifa ya uongo kwa umma na kuitisha serikali. Umeona, Kaaya anaendelea hapa kuulizwa maswali na Job Mrema. Tuachane na hayo. Job Mrema anasema kwamba baada ya kuitazama hiyo video nini kingine ulikisikia? John Kaaya anasema kwamba Lissu alisema tutaenda kuzuia uchaguzi, tutazuia uchaguzi kwa sababu wanasema tunahamasisha uasi na tutaenda kuvuruga sana sana. John Kaaya anaendelea kusema kwa matamshi hayo niliyosema, waheshimiwa majaji, niliona kuwa kuna viashiria vya jinai. Uchaguzi huandaliwa kwa mujibu wa katiba na sheria, hivyo kuzuia uchaguzi kwa kuhamasisha uasi bila kufuata utaratibu ni kosa. Haya yote aliyafanya lengo lake ni kuitishia serikali ambayo ndiyo msimamizi mkuu wa sheria na kulinda amani. Nilichogundua, Tanzania haitakuja kushinda kesi yoyote kimataifa kama mashahidi wetu ndio hawa na mawakili wetu wa serikali ndio hawa wakina Job Mrema. Kama nchi tuna safari ndefu sana, anaandika hapa Hilda Newton. Anaendelea hapa John Kaaya, baada ya kuona hayo mauzui nilichukua police notebook yangu na kunoti mauzui hayo niliyosema, na nilinoti linki ambayo hayo mauzui yanahusika. Hapa namaanisha ni ukurasa wa Jambo TV pamoja na mtoa mauzui ndugu Tundu Lissu. Job Mrema, kila muda unasema Tundu Antipas Lissu unamfahamu, yuko wapi? John Kaaya anasema anamfahamu na yupo hapa mahakamani. Job Mrema, wakili wa serikali, anamuuliza shahidi wake yuko wapi? John Kaaya anasema kwamba yule pale, anampungia mkono. Majaji wanasema ukipunga mkono maana yake umemuonyesha nani? Watu wanacheka hapa. Shahidi anaona aibu kumuonyesha Lissu kwa kidole. Hawa watu wanawasababishia watu watende dhambi wasizotaka hapa mahakamani. Ni kicheko tu huyu shahidi kiukweli, usikute hajataka kabisa kuja kufanya hii kazi, maana namuona kama hana amani, ni kama katumwa. John Kaaya anaendelea nasema, baada ya kuona hayo nilimjulisha mkuu wangu wa kazi ambaye ni mkuu wa kitengo cha doria mtandaoni. Job Mrema, hiki kitengo kipo ofisi gani? Kaaya akasema kwamba kipo ofisi ya DCI. Job Mrema, hiyo picha mjongeo alimaliza kuitizama muda gani? John Kaaya anasema kwamba nilimaliza kuyatizama kwenye majira ya saa 4 asubuhi siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Job Mrema, ulitoa taarifa kwa mkuu wako wa kazi, ulitoa taarifa saa ngapi kama ulitoa taarifa kwa mkuu wako wa kazi? Jibu anasema nilipomaliza kuitazama ndio nilitoa taarifa kwa mkuu wangu wa kazi. Job Mrema, ulivyotoa taarifa ulipata matokeo gani? John Kaaya shahidi wetu anasema kwamba nilielekezwa kwenda kwa polisi kanda maalum Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kumjulisha afande SSP George juu ya maudhui yake. Kumbuka George ndiye yule shahidi wetu wa kwanza katika kesi hii na ndiye aliyekiri kwamba yeye ndiye aliyefungua. Alisema kwamba jalada hili lipewe kesi ya uhaini tena bila kumshirikisha DPP wala mtumishi yoyote kutoka ofisi ya DPP. Job Mrema anasema utekelezaji wa majukumu yako ikawaje? Kaaya anasema nilisimama kutekeleza majukumu mengine, nilienda kuonana na afande George ambaye kwa siku ile alikuwa ni naibu kamanda wa upelelezi kanda ya Dar, na ilikuwa ni tarehe hiyo hiyo tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Job Mrema wakili wa serikali anamuuliza shahidi kwamba ikawaje? John Kaaya anasema kwamba nilivyofika nikamkuta afande George na kumjulisha dhumuni la ujio wangu kwake. Nilimwambia nimeelekezwa na mkuu wa kitengo cha makosa mtandao kuwa nije kukupa taarifa ya nilichokiona huko mtandaoni. Baada ya kumjulisha, alinielekeza nimuonyeshe picha mjongeo zile na nilimuonyesha kupitia simu janja yake kwa kuingia kwenye ukurasa wa Jambo TV. Job Mrema anamuuliza ikawaje tena? John Kaaya anasema kwamba basi nilichezesha picha mjongeo ile kwa kumuonyesha baadhi ya vipande nilivyobaini vina viashiria vya jinai. Hapa nazungumzia ile video ya Tundu Lissu uso kwa uso na watiania majimboni, no reforms no election. Job Mrema, nini kikafuata baada ya kumuonyesha video hiyo afande George? John Kaaya akasema kwamba afande George alichukua police notebook yake na kujaza taarifa kuhusiana na picha mjongeo ile, na baada ya kuchukua baadhi ya taarifa muhimu aliamuru kurudi eneo langu la kazi kuendelea na aliniamuru kurudi eneo langu la kazi kuendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo shahidi alipopeleka pale basi George alipoitazama akaandika baadhi ya vitu akamwambia nenda kaendelea na majukumu yako mengine ya kazi. Job Mrema anasema kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 nini kilitokea? Shahidi anasema kwamba nakumbuka nilikuwa zamu kazini, wakati naendelea na majukumu ya kila siku, alinipigia simu afande SSP George majira ya asubuhi akinielekeza niende ofisini kwake. Ulivyofika ofisini kwake kawaje? Kaaya anasema kwamba alinikumbusha kuhusu ile taarifa niliyompelekea, aliniamuru nirudi ofisini ninapofanyia kazi za doria mtandaoni na kupakua video ile katika ukurasa wa Jambo TV, niipakue na baadaye nimpelekee. Nilivyopokea amri ile nilirudi ofisini kuifanyia kazi. Nilipofika ofisini niliandaa vitendea kazi vyangu kama vile kompyuta na notebook. Nilikagua utendaji kazi wa kompyuta yangu na nilichukua police notebook yangu na kuchukua ile linki na kuinakili kwenye program maalum kwa ajili ya kupakua yale maudhui. Job Mrema, halafu ikawaje? John Kaaya shahidi anasema niliandaa flash mpya aina ya Kioxia yenye ukubwa wa GB 8, niliiweka kwenye kompyuta na kuifanyia virus scanning na baadaye nikaifanyia formatting ili kuondoa data yoyote iliyomo mle kwenye flash. Ndipo nikaichukua ile video na kuihifadhi katika flash hiyo. Job Mrema, wakati unaipakua hiyo video ulikuwa na muonekano gani? John Kaaya anasema kwamba ilikuwa na watazamaji 52,000 na watu ambao walicomment walikuwa ni 300. Kingine nilibaini kwamba ile video ilichapishwa tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 kwenye ukurasa wa Jambo TV. Job Mrema, kuhusu maudhui yake ulifanya nini? John Kaaya, niliweza kuisecure flash ile kwa kuencrypt na password. Nilichukua pia PF 145 ambayo ni exhibit label na niliilabel kile kielelezo na kukipa alama DM. Radio Koya la askari hapa likapiga kelele hapa ndani ya mahakama. Mahakama ikasimama kidogo, majaji hawajazungumza kitu mpaka muda huu, na baada ya hapo naona majaji kama kuna mambo humu mahakamani wanakausha, ila Katuga ni mnoko sana, angekuwepo angeweza msingizia hata Chadema yoyote hapa, maana anatuchukia sana, angesema kwamba radio call hiyo ni ya mtu wa Chadema. Sasa radio call imeacha kupiga kelele hapa, mahakama inaendelea tena, ambapo Job Mrema anamuuliza shahidi kwamba baada ya kufanya labeling uliendelea na hatua gani nyingine? Shahidi John Kaaya anasema kwamba niliondoka ofisini na kuonana na afande SSP George na kwamba nimeshapakua na kuyahifadhi yale maudhui. Hiyo ilikuwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 4 majira ya saa 9 mchana. Baada ya kufika ofisini kwa George, nilionana naye na kumjulisha kwamba maelezo aliyonipa nimekamilisha. Baada ya kumjulisha, afande George alichukua dayari yake na kunijulisha kuwa ameshafungua kesi ambayo ina reference number DSMZ mkwaju CID mkwaju PE 101 ya mwaka 2025. Pia aliniambia niorozeshe hiyo kesi namba kwenye kile kielelezo ambacho niko nacho, yaani flash. Aliniambia niandike maelezo yangu nimpatie. Job Mrema anasema kwamba nini kikafuata tena baada ya hapo? Shahidi John Kaaya anasema kwamba aliniambia nipeleke kielelezo kwa ACP Malugala, mtunza vielelezo. Nilijaza namba ya jalada kwenye kielelezo, nilichukua kielelezo DM na kukipeleka kwa ASP Malugala. Job Mrema anasema kwamba tarehe 8 mwezi wa 4 kilitokea nini sasa? Shahidi John Kaaya anasema kwamba nilikuwa zamu kazini na nikiwa naendelea na majukumu yangu, alinipigia simu afande SSP George akiniamuru niende ofisini kwake. Nilisitisha shughuli zangu na kwenda kuonana na afande George. Job Mrema anasema nini kiliendelea ulipofika? Shahidi John Kaaya anasema kwamba nilimkuta yupo na mpelelezi, alinikumbusha kuhusu tukio la tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2025 kuhusu uwasilishaji wa kielelezo kwake. Aliniambia nimpatie yule mpelelezi password katika kielelezo DM. Nikachukua police notebook yangu kwa ajili ya kujikumbusha password yangu na kuinakili kwenye notebook ya mpelelezi niliyoamuriwa kwamba nimpatie. Job Mrema anamuuliza tena, je, hiyo video ya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2025 Itambuaje ukiona? John Kaya anasema kwamba hiyo video naweza kuitambua kwa maudhui yanayotamkwa. Mzungumzaji amevaa kombati ya kaki, nyuma ya mzungumzaji kuna rangi za bendera ya taifa, pia itakuwa kwenye flash diski. Jobu Mrema, kwani maudhui yaliyokuwepo kwenye hiyo video ni yapi? Hawa watu wanatupotezea muda kabisa, wanauliza maswali yale yale, yani wanakera sana, anaandika hapa Hilda Newton. John Kaya anasema kwamba anaanza kusema yale maudhui ni ya Lissu baada ya kuulizwa hapa kwamba kwani maudhui yaliyokuwepo kwenye hiyo video ni yapi? John Kaya anasema kwamba ni yale maudhui ya Tundu Lissu ndiyo yapo kwenye hiyo flashi. Tunaendelea hapa. Jobu Mrema anasema kwamba hiyo flashi utaitambuaje pia? Kaya anasema kwamba nitaitambua, ina GB 8 na ina rangi nyeupe. Jobu Mrema, waheshimiwa majaji, ni hayo tu kwa shahidi huyu. Vituko sana hapa, muda wote shahidi anatusumbua. Nitaitambua video nikiona kitu fulani na kitu fulani. Mwisho wa siku kumbe video yenyewe ni flashi, hiyo italetwa na shahidi mwingine, sio yeye tena. Makaratasi mengi wanatumalizia misitu tu bila sababu ya msingi, anaandika hapa Hilda Newton. Na sasa tusubirie kuona nini kitafuata kwenye cross examination, yani maswali ya dodoso kutoka kwa Cristiano Ronaldo au Messi au sheria au kungwi wa sheria Mheshimiwa Tundu Lissu. Yani hapa visomo vimejaa kuhusu sheria. Jaji anasema mshtakiwa unasemaje? Mheshimiwa Lissu anasema kwamba jaji, huyu shahidi asiende hivi hivi, naomba mnipatie nusu saa nianze naye leo leo, na au hata kama mkiniruhusu niendelee naye hadi saa 2 usiku niko tayari. Jambo lingine, off record, jana niliwaahidi nitawaleteni kitabu nilichoandika miaka 5 iliyopita kinaitwa Remaining in the Shadow kuhusu mambo ya uchaguzi. Pia nimebeba kopi tatu hapa, naomba niwapatie mawakili wa serikali kopi moja nao wakasoma ili wajue mambo mengi, wasizani mimi ni mtu wa mchezo mchezo, na waanze kutumika na waache kutumika tu. Majaji pia na wapatieni kopi moja. Jaji Ndunguru anasema sasa unatupatia kopi moja, tunasomaje? Si bora ungetoa kopi mbili? Mheshimiwa Lissu anasema kwamba waheshimiwa majaji, nikiwapa mbili mtagombana sana, maana mko watatu. Watu wanacheka hapa. Jaji Ndunguru anasema kwamba sasa wewe mgomvi wetu ugomvi wetu haukuhusu, tupe hizo kopi mbili, sisi tutajua cha kufanya. Watu wanacheka hapa mahakamani. Basi Mheshimiwa Lissu anasema nyie vijana, anawanyooshea mawakili Kisabo na Mahinyila kuwa hakikisheni kesho mnaongeza kopi zingine nne zije hapa. Jaji Ndunguru anasema sasa jamani, tutaendelea kesho, muda umeshakwenda. Shahidi kapumzike na mshtakiwa wake kajiandae kesho, tuendelee na cross examination saa 3 kamili asubuhi. Inapigwa korti kubwa sana hapa, majaji wanasimama na kutoka. Kesi imehairishwa hadi leo sasa saa 3 asubuhi ambapo itaendelea. Hiki ndicho kilichotokea siku ya jana kwa shahidi huyu namba 2 ambaye ni Inspector Kaya. Kusema kweli, mtanisamehe sana, changamoto za hapa na pale zipo, nikashindwa kusogeza update zote mbili, part 1 na part 2 kwa muda sahihi, lakini bado tupo pamoja. Kwa hiyo tutazidi kukusogezea hapa update. Kwa hiyo leo kitakachoendelea ni cross examination. Shahidi tushauona ushahidi wake ni kwamba yeye nikikupitisha kidogo, yeye ni kwamba alichokifanya jukumu ambalo alikuwa nalo yeye ni mzee wa doria mtandaoni, akaiona ile video akaichukua akaipeleka kwa Inspector George, akatengeneza kielelezo akaweka hiyo flash akakipa jina DM, baadaye ushahidi wake umeisha. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa sana, kikubwa ni kwamba yeye ndiye aliyeiona video na kumpelekea Kaaya, kwa hiyo na kumpelekea George. George ndiye aliyeona kwamba hiki kitu hakipo sawa, ifunguliwe kesi ya uhaini na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tusubirie kuona kwenye cross examination leo kitu gani kitatokea. Na washukuruni sana kubwa, tukutane tena baadaye kwa ajili ya kuendelea na update moja kwa moja kutoka mahakamani. Leo nipo active, leo sina changamoto yoyote. Kikubwa tuombeane uzima, tukutane leo tarehe 10 saa 3 asubuhi hapa. Baadaye kidogo hapa tutakuletea sehemu ya kwanza, sehemu ya pili mpaka pale ambapo Lissu ataona sasa nimemaliza maswali yangu ya dodoso kwa shahidi huyu namba 2. Kumbuka nilikwambia ya kwamba Nilikuelezea kwamba baada ya shahidi kutoa ushahidi wake, kinachofuata ni cross examination au maswali ya dodoso. Kinachofuata tena inakuwa ni re-examination. Mawakili wa jamhuri wanakuwa na maswali ya nyongeza kwa shahidi wao, basi kesi inakuwa basi shahidi huyu anakuwa amemaliza kutoa ushahidi wake, ndipo anakuja shahidi mwingine. Kubwa, tuachie maoni yako, tukutane saa 3 asubuhi kuendelea na update kwenye cross examination na shahidi wetu namba 2 Inspector Kaya.